Kwa namna ya pekee hapa mwanzo kabisa napenda nitumie nafasi kuvipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na za kizalendo wanazozifanya kusimamia usalama, amani na utulivu wa nchi yetu. Asanteni sana. IGP, fikisha shukrani zangu kwa maaskari wote kwamba asanteni sana kwa kuifanya Tanzania kuwa ya amani. Hii ni kutokana na kazi kubwa mnayoifanya. Mmefanya kazi kubwa. Ni kweli uhalifu mkubwa umepungua sana, hususan unyang'anyi wa kutumia silaha, wizi kwenye mabenki na taasisi nyingine. Hali kadhalika ajali nazo zimepungua. Watu wasione vyaelea vyaundwa na waundaji ni jeshi la polisi. Asanteni sana. Mheshimiwa IGP, umezungumza kuhusu hao wafungwa wa uhalifu mbalimbali wa silaha ambao wakifungwa wakirudi wanaendelea kukaidi, si ndio? Ulitumia neno gani? Wanaendelea kurudia matukio, hawataki kuyaacha. Kama alikuwa jambazi anaendelea na ujambazi. Muwalazimishe sasa wayaache kwa nguvu. Kama amekataa kuyaacha, ninyi polisi mnashindwa kuwalazimisha kuacha. Uwezo huo mmepewa wa kuwalazimisha kuacha. Kwa hiyo walazimisheni waache, na mimi najua uwezo huo mnao, na mimi najua hilo halitakushinda IGP. Wako wengi na ambao ulikuwa unawalazimisha lazimisha na wameacha ujambazi jambazi katika maeneo mbalimbali, na ndiyo maana nawapongeza sana jeshi la polisi. Kuhusu miradi iliyobeba tukio hili la leo, nimefurahi kusikia mradi wa kwanza unaojumuisha jengo la utawala, nyumba tatu na madarasa na mabweni umekamilika kwa shilingi milioni 799.